Sasa tunatofautiana, kila mtu ametoka kwenye familia yake. Kuna mtu ametoka kwenye familia ambayo akiishiwa hela leo, kesho akipiga simu nyumbani akisema anataka hela anapata. Huyo tunamwacha. Kuna mtu ambaye wewe unajua kabisa umetoka nyumbani, ukimaliza hizo hela leo, kesho ukipiga simu nyumbani mpaka mjomba aitwe, waite kikao ndo akuchangie hela, sio leo. Utateseka na mwisho wa siku kwa mwanamume utaanza kukopa, utatengeneza madeni ambayo hayana ulazima. Mimi naitwa Godlove Zablon, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Nasoma shahada ya kwanza katika biashara kwenye usimamizi wa fedha. Kuna vitu ambavyo natamani kushare au kuongea na watu ambao maybe yuko chuo au bado hajajoin chuo, lakini anatamani kufika chuo kikuu au ana ndoto ya kufika chuo kikuu. Unajua wakati tuko huko shule ya msingi, huko sekondari, kuna knowledge tumemezeshwa au kuna vitu ambavyo tumemezeshwa kwamba labda chuo kuna bata, chuo kuna hivi na hivi. Leo naenda kukuweka wazi uhalisia wa maisha ya chuo kikuu. Kabla sijajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwanza kabisa sikujua reality ya maisha ya chuo kikuu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi natamani kama mdogo wangu au yeyote yule ambaye bado anatamani kujiunga na chuo kikuu angevipata siku ya leo viweze kumsaidia wakati wa kujiunga, wakati atakapojiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo chochote kile Tanzania. Kwanza kabisa mimi nilikuwa na changamoto kubwa kwenye taarifa. Taarifa kwenye msingi wa kwamba unakuta niko, yani niseme kwa ujumla nilikuwa outdated. Yani unakuta leo, kesho, kesho kutwa taarifa nakuja kuipata baada labda ya siku mbili, siku tatu. Ni kwa sababu nilikuwa nakosa right sources of information. Kwa hiyo hiyo imenipelekea kabisa mimi kuwa, yani naona kama naenda kuwa obsolete as time goes. Lakini baadaye nimekuja kupambana, nimejikwamua. Unajikwamuaje? Ni kwa sababu kwa sasa hivi dunia ipo kwenye teknolojia. Kwa hiyo utakuwa unatumia mitandao mingi. Kuna mitandao utakapojiunga chuo kikuu au hata kama uko chini huko, kuna mitandao, kuna Instagram, kuna LinkedIn, kuna mitandao mingi ambayo unaweza ukaitumia. Kuna website, kuna Business Times unaweza ukatumia, unaweza ukatumia labda The Wall Street Journal, unaweza ukatumia kuna website nyingi ambazo unaweza ukazitumia kupata information. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nilikuwa navikosa kipindi najiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini sasa nimekuja kuvijua baada ya kuwa nafuatilia na kuweka commitment kuwa informed ili kuwa na nguvu. Unajua information is power. Anasema kwamba taarifa ni nguvu na pia knowledge is power. Kwa hiyo unapokosa taarifa hauna cha kusema mbele ya watu, lakini pia kama kiongozi lazima uwe na taarifa kamili kwa ajili ya watu wako. Alafu changamoto nyingine ni kitu ambacho nilitoka nacho kutoka niko form 6 kule. Kuna ile tulikuwa tunaambiwa kwamba someni mtakuja chuo kuna bata mtapumzika, au ni sehemu ya kupumzika. Sasa kama mdogo wangu mimi nakushauri hamna sehemu ya kupumzika kwenye maisha. Sehemu yoyote kwenye maisha ni kuhustle. Utakapokuja chuo utakuja kuelewa kwa nini nasema hivyo. Ni kwa sababu ukija chuo kikuu kwanza kuna freedom of time. Freedom of time ni kwamba unakuwa free sana, wewe haubanwi, hauambiwi ingia darasani, hauambiwi fanya mtihani, lakini watataka tu wale ma lecturers tunaita wahadhiri au maprofesa, kazi yao tu ni kukuangalia wewe academic performance. Kwa hiyo hawatakusimamia uingie darasani, lakini watataka ufanye mtihani na ufaulu. Kwa hiyo sasa freedom of time, kama utakuja na mindset chuo ni bata, maana yake ni kwamba utateseka sana chuo kuja kwa adopt au kuingia kwenye mazingira ya chuo. Kwa hiyo kama mwanafunzi ambaye unakuja kujoin au tayari upo chuo kikuu lakini ulikuwa hauna hizi taarifa, naomba ujipange kwamba chuo sio bata, uendelee kupambana kama ulivyotoka huko shule ya msingi au sekondari au college yoyote ile ambaye umetoka. Na changamoto nyingine ambayo mimi nilipitia, mimi kama mimi binafsi, ni issue ya kufanya internship au kwenda kufanya vitu kwa vitendo, kwa kile ambacho tunakisomea kama sisi watu wa fedha, kwenda kukifanya practically kwenye industry husika. Unaweza ukaenda benki, unaweza ukaenda kwenye consultants firm au sehemu yoyote ile ambayo uta apply knowledge yako practically, kwa sababu darasani tunafundishwa sana theory. Sasa mimi kama mimi najuta kwa sababu mwaka wa kwanza ilipita hivi hivi. Just imagine ile likizo nzima ya miezi 3 nilikaa idle bila kufanya kitu. Baadaye ndo nakuja kujua kwamba kufanya internship ingenisaidia mimi dhidi ninavyoenda huko mbele, muda unapozidi kusogea, ningepata knowledge practical zaidi, kwa sababu hicho kitu nimekuja kugundua nilipoenda kwenye field. Field, kwa sababu hiyo ni mandatory, lazima uende. Kwa hiyo nilivyoenda nikaja nikajua kwamba lazima kama mwanafunzi ningekuja mwaka wa kwanza, najua ingenisaidiaje au ingeniendelezaje pale ambapo nimeishia nikiwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo hicho kitu natamani kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ukipate leo. Ukimaliza semester kama hauna field ya lazima, tafuta sehemu ujishikize, fanya internship, utapata experience. Hata kama hutapewa cheti, lakini utapata experience itakao kusaidia kwenye career yako. Sasa kuna kitabu kimoja, kama ungeweza kupata nakala yako, nakala laini au nakala wanaita hard copy au soft copy, unaweza ukapata ukasoma. Lakini kwa ufupi kidogo nitakupa description au hadithi fupi kuhusu hicho kitabu. Hicho kitabu kinaitwa Kabla ya Kuhitimu Chuo, kimeandikwa na Dr. Joel Arthur Nanauka. Amesimulia vizuri sana kuhusu maisha ya chuo kikuu. Sasa mimi kwa ufupi nitaelezea. Anapoanza pale mwanzoni anasema kwamba chuo ni kiwanda. Kwa hiyo kiwanda ni kitu ambacho kinazalisha bidhaa au kinazalisha kitu chochote kinachobadilisha malighafi kwenda kwenye bidhaa. Kwa hiyo chuo ni kiwanda na wanafunzi sisi ndio malighafi. Sasa utakapomaliza chuo ndio utakuwa bidhaa ya chuo. Kwa hiyo sasa mimi ningetamani niwahadithie kidogo. Kuna vitu saba amevizungumza hapo kwenye kitabu chake, ameelezea, amevita kama vita saba. Sasa kuna vita saba, mimi nitaelezea kwa ufupi sana. Cha kwanza anachokizungumza kabisa anasema battle of identity, utambulisho. Wewe wakikutaja watakutaja au wakitaja jina lako utatambulika kama nani? Yaani utapresent nini? Wewe kama labda kama ni mwanafunzi wa chuo kikuu, sawa, wewe ni mwanafunzi. Apart from identity ya chuo, wewe ni nani? Kwa hiyo amezungumza vizuri akasema jaribu kutafuta kitu ambacho kitakutengenezea utambulisho popote utakapokuwa. Amezungumza kuhusu battle nyingine ambayo alisema ni battle of direction. Kuna watu mpaka leo unakuta yuko chuo kikuu lakini direction bado inamchanganya. Yaani kwa hiyo unakuta unashindwa kucapture uende wapi. Direction maana yake uende wapi. Kwa hiyo amezungumza vizuri kuhusu direction kwamba unatakiwa ufanye nini ili ufuate unapoenda, unapotaka kwenda huko mbeleni kwenye maisha yako. Alafu kuna kitu kingine amezungumza, kuna kitu kinaitwa battle of self discipline. Nidhamu ni kitu cha msingi kwenye mafanikio. Bila nidhamu huwezi ukafika popote. Amezungumza vizuri sana akasema self discipline ndio inakupa mafanikio ya wewe au itakupa kesho yako, kwa sababu ukijicommit bila discipline huwezi ukafika popote. Kwa hiyo ukienda kusoma utaona vizuri ameelezea. Lakini pia nyingine akaja akasema battle of love. Yaani mapenzi ndio sumu, yaani kila kitu chuo. Yaani ukuta kuna mwanafunzi ametoka huko, kuna watu wanatoka huko bado wana uhusiano wao, lakini akifika chuo kwa sababu ameambiwa chuo kuna uhuru, nimezungumza mwanzoni, chuo kuna uhuru, chuo kuna kila kitu. Kwa hiyo ataona watu wana magirlfriend, rafiki yake ana girlfriend au ana date. Kwa hiyo ataforce na yeye kupata mwanamume au rafiki wa kiume ili na yeye adeti, au kama anataka kupata labda kitu cha thamani, anataka kupata simu, kuna sasa hivi iPhone, mtu anataka kutafuta baba amnunulie simu. Kwa hiyo ukija chuo kuna vitu ambavyo hautafundishwa darasani, lakini unatakiwa wewe kama wewe ujitambue. Amezungumza akasema kuna statement moja hivi anasema kwamba tell me your friends then I will tell you who you are. Like kwamba ukiniambia wewe marafiki zako ni nani, nitakwambia wewe ni nani, kwa sababu kama mimi na rafiki yangu wa kike na wewe na wewe labda una rafiki yako wa kike, tuseme wewe una rafiki yako wa kike, alafu huyo rafiki yako wa kike ana date, wewe hauna mtu. Sasa kwa mfano mkienda labda mkakutana na boyfriend wake, kuna vitu ambavyo atakuambukiza tu, atakuambukiza kwamba na wewe utamani kudate, atatamani, yaani na wewe utatamani kama kwenda club utatamani kwenda. Kwa hiyo hicho kitu amekizungumza. Kuna battle nyingine amesema ni battle of association, who you associate with. Yaani wewe unahusiana na nani? Marafiki zako ni nani? Unajenga urafiki na nani? Ukiwa chuo ni sehemu ya msingi sana ya kuizingatia hiyo association. Unashirikiana na nani kwenye mambo yako. Na alafu pia akasema kwamba your life is average of 5 people. Maisha yako ni wastani wa watu watano. Marafiki zako watano ndo wanadetermine wewe utakuwa nani. Kama ukiungana na wajinga watano, wewe ujue ni mjinga wa sita. Kwa hiyo hicho kitu amekiweka wazi sana. Kwa ufupi mimi naomba niishie hapo, lakini ukikipata utapata vizuri hondo na details zote. Thank you. Kuna eneo lingine ni eneo la financial management au utawala wa fedha binafsi ambazo unakuwa unazipata kama kipato. Kwa sisi wanafunzi mara nyingi hatuna vyanzo vingi vya mapato au kusema kwamba tuna mishahara au tuna Marupurupu hatuna. Kwa hiyo unakuta kwa wanafunzi wengi tunakuwa sponsored na bodi ya mikopo. Sasa kama umekuwa sponsored na bodi ya mikopo, maanake watakulipia ada, watakupa na hela za kujikimu, tunaita meals and accommodation. Sasa ukipewa hiyo meals and accommodation, kama hauna maarifa ya kuzisimamia hizo hela, leo kesho, kesho kutwa utakuwa umeishia. Sasa tunatofautiana, kila mtu ametoka kwenye familia yake. Kuna mtu ametoka kwenye familia ambayo akiishiwa hela leo, kesho akipiga simu nyumbani akisema anataka hela anapata. Huyo tunamwacha. Kuna mtu ambaye wewe unajua kabisa umetoka nyumbani, ukimaliza hizo hela leo, kesho ukipiga simu nyumbani mpaka mjomba aitwe, waite kikao ndo wakuchangie hela, sio leo. Utateseka na mwisho wa siku kwa mwanamume utaanza kukopa, utatengeneza madeni ambayo hayana ulazima. Alafu kwa mwanamke ndo tunasema wanaanza kutafuta ma sponsors. Sasa mwisho wa siku utapata magonjwa, utapata vitu ambavyo vitakuletea athari maisha yako yote na utakuja kujutia. Kwa hiyo sasa mimi naenda kukupa kanuni ambayo utaweza kuitumia ili ufanye management ya hela zako vizuri. Kuna kanuni inaitwa 50 80 20. Kanuni ya 50 80 20 inasema kwamba 50% ya kipato chako, kwa sisi wanafunzi tutasema 50% ya boom lako, unapata 600,000, maanake 50% ni kama 300,000. Kwa hiyo ile 300,000 tunasema uiallocate kwenye mahitaji, Waingereza wanaita needs. Needs ni mahitaji ya msingi ambayo yanakufanya wewe uishi. Kwa mwanafunzi manake utatakiwa kama kuna ada unatakiwa umalizie kulipa, utalipa. Kama utatakiwa kununua labda chakula ndani, labda umepanga, utatakiwa kununua chakula, au kama unakaa hostel utabidi uweke kwa ajili ya matumizi ya chakula. Alafu kwenye ile asilimia ambayo inafuata ni 30%. 30% akasema ni Kiswahili chake mimi sijui nitaweka aje, lakini wanaita wants. Wants ni yale mahitaji ambayo sio ya msingi au sio ya lazima sana kuwa nayo. Sasa hayo ndo kama kwenda kusuka, labda kwenda kufanya kitu fulani shopping, hivyo vitu sio vya lazima. Usipofanya shopping haufi, usiposuka haufi, ni maisha yanaendelea. Ndio maana vinaitwa wants. Kwa hiyo 80% yako ya 600,000 ambayo probably ni kama 180,000 unabidi uallocate kwa ajili ya matumizi ambayo sio ya lazima sana, ila yapo. Alafu 20% akasema Waingereza wanaita vizuri tithing. Tithing maanake ni kama kufanya, kama ni charity, kama utatoa sadaka. Alafu nyingine tena kwenye hiyo 20% maanake utagawa 10 10. 10% waga tunasema ni offerings au sadaka. Kwa hiyo 10% utapeleka kwenye sadaka, 10% utapeleka kwenye tithing au saving. Sasa saving kuna aina nyingi. Kama unatamani kuweka hela yako kwenye benki, na kushauri kama unaweza kuweka kwenye benki hizi, kuna fixed deposit accounts, unaweza ukaweka kwenye savings accounts, unaweza ukaenda kuweka UTT. Ukihitaji taarifa zaidi kuhusu UTT, UTT wapo, watakusaidia namna ya kuweka hela zako zikakaa salama na zikakusaidia baadaye. Start now, don't wait tomorrow.